Piga piga, ajaja ajaja mwenyewe ajaja. Wewe unakula pole pole, atakuja.
Unanimalizia. Nimeandaa chakula kweli, wenye matumbo yao wanakuja kutumia.
Nimekuita hapa nje ya ofisi. Nimejitahidi sana kuzuia hisia zangu kwako, lakini moyo wangu unakataa. Tafadhali naomba unipatie mapenzi yako. Najua nitakufurahisha.
Naomba uondoe mawazo yako katika maisha yangu. Sijafikiria kitu ambacho nakihitaji katika maisha yangu. Nilijua una issue ya maana kunileta hapa. Umenipigia sana, nimesikia wito wako. Kumbe unaendelea kunielezea vitu ambavyo mimi nimeshakukataza. Mimi na mke wangu sitaji mahusiano mengine nje. Naomba unielewe. Kwa kweli sihitaji kuendelea kusikia habari ambazo unaendelea kunieleza hapa. Mke wangu huyu unanifurahisha kila siku kwa sababu naamini nilichagua. Hivyo kusurprise pia hii biashara, ninaamini utafanya vizuri kama ambavyo unafanya vizuri nyumbani.
Genzi, moyo wangu unakupenda sana. Moyo wangu uko kwako. Tafadhali Naomba unikubalie. Gens, mimi nakupenda sana. Naomba utulize hisia zangu. Nitakupatia furaha. Nakupenda.
Sesi, naomba usipoteze muda wako kunifuatilia. Usipoteze muda wako kabisa katika mawazo yako kwa ajili yangu. Hebu fika sehemu ufikirie. Tafuta mtu mwingine tofauti na mimi. Mimi naondoka. Nashukuru kwa kuniita hapa, nashukuru kwa maelezo yako, lakini tafuta mtu mwingine, mimi siwezi kuwa na wewe. Sawa?
Kazi hii ni ngumu sana. Sijui niachane nayo. Ngoja nijaribu tena nisikate tamaa.
Mama,
Abeba.
naomba ukaa hapo mama. Nashukuru mama kwa kuwa nimekukuta humu. Nina nia ya kuongea na wewe. Haya maneno malumbano yote yanayofanyika, wewe unayaona ni ya kawaida mama? Na kama unaona ya kawaida, lakini sidhani kama yatakuwa ya kawaida, kwa sababu yanakufanya wewe utoke kwenye formula yako ulionayo. Lakini kwa ushauri sasa, nataka nikushauri mimi, haya maneno yasije yakakuathiri kisaikolojia. Ila unaonaje hata kama ungeweza kuondoka tukaacha haya maneno? Maneno haya, maneno yamekuwa mengi mama. Nikushauri tu mama, na mimi ni mzazi wako kama mzazi wako aliyekuzaa.
Mr. Gens,
Kulingana na mwenendo wa ofisi hii na utendaji kazi wenu uko chini sana. Mmeisababishia ofisi yangu hasara kubwa. Na mimi kama mkurugenzi niliwaamini Mr. Genzi nikakuteua kuwa manager mkuu wa kampuni. Kulingana na CV zako zilikuwa zinakubeba. Sasa mimi kama mkurugenzi ambaye nina mamlaka ya kuteua uongozi mpya na kusimamisha wafanyakazi kama nyinyi wazembe, kuanzia leo Mr. Genzi na Sesi nimewasimamisha kazi. Nimezingatia vigezo vya kisheria ambavyo vinaniruhusu mimi kama mkurugenzi kuchukua maamuzi hayo magumu. Na kuhusiana na swala la malipo yenu, naomba mpite kwa keshia pale.
Naomba na mimi nifikishe ujumbe huu kwako ili kuepukana na haya yanayokuja. Yapo mengine yatakuja kuja makubwa mama. Kwa hiyo nikuombe tu kwa heshima na taadhima, unaweza ukaondoka tu mama, ukaenda tu.
Baba, kwa ushauri wako unavyonishauri, unataka niondoke?
Akufukuzaye akwambii toka, ila bali ninajua tu mume wako nia yake na makusudio yake najua. Ndio maana mimi nakuja kukushauri ili uyaone mapema haya, badala ya kuaibika ni bora ukawa umeondoka tu wewe mwenyewe baadaye, wewe mwenyewe ukajitoa tu ili usiaibike. Watu watajua kwamba ameondoka, ameenda kupumzika, ili kumbe wewe umeepuka mambo mengine yanayokuja. Kwa hiyo nakuomba mama, na kukushauri pia uyaone haya maneno nayosema, uyaone ya maana na ya msingi sana kwako.
Kwa hiyo kumbe kuna mipango mingine ambayo mnapanga chini chini kwa ajili ya kunifukuzia mimi, kwa ajili ya kuniharibia ndoa yangu.
Hapana mama, mimi nimekwambia wewe kaa, lakini utakuja kujuta baadaye, utakuja kunikumbuka mimi baba yako, baba mkuu wako. Nilichokwambia kiko njiani.
Atawapa mishahara yenu pasina kubaki hata shilingi 100. Naomba mchukue nafasi hii muondoke mara moja katika ofisi hii. Naomba mpotee hapa mara moja kabla sijaita mlinzi. Leave to my office.
Bosi,
Una la kusema?
maamuzi yako yako sawa, lakini naomba utusamehe. Hayatajirudia. Tutajitahidi kufanya ili kampuni iendelee kufanya vizuri kama zamani. Tafadhali nakuomba bosi.
Maamuzi yangu na huu uamuzi niliyouchukua juu yenu hautobadilika.
Lakini bosi,
Sexy! Listen, leave to my office. Nadhani wewe ni mtu ambaye una akili zako, unaelewa sana.
Ninachokimaanisha hapa, Genzi, please, Sesi, kabla sijakuitia mlinzi au nimpigie mlinzi.
Baba, inakuwaje umeingia chumbani kwangu?
Watazamaji wa filamu hii na wapenzi wote wanaopenda kufuatilia filamu hii katika mtandao wa kijamii, ingia YouTube, andika Genzi TV, utaangalia kila kitu ambacho kinafanywa na hawa wasanii pamoja na filamu hii inayoitwa Baba. Karibu sana, subscribe, comment na ushare pia, ili watu wengine waweze kutazama na kusapoti kazi ya wasanii hawa.